Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 ya 18. Na yaona mateso ya wakati huu kuwa sio kitu kilinganisha na utukufu ule utakaodhihirishwa kwetu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya 17 hadi 18. Taabu tunayoipata ni kidogo tu, tena ni ya muda tu, lakini itatupatia utukufu upitao matazamio yote. Maana tunatazamia kwa makini, si vitu vinavyoonekana tu, bali hata vile visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda, lakini vile visivyoonekana vinadumu milele. Wapendwa, katika mateso ni kana kwamba nataka niseme kitu kimoja, ni kana kwamba nataka nitoe ushawishi. Katika mateso kuna utukufu wa Mungu. Mwenyezi Mungu aliumba dhahabu ndiyo, lakini alizificha mbali. Ili kupata dhahabu lazima uteseke, usikwepe mateso. Ili upate baraka za Mungu lazima upitie njia ya mateso. Usiyakwepe mateso. Usishawishike kukata tamaa kwa sababu unachokifanya ni kigumu. Usishawishike kukata tamaa kwa sababu mateso unayopitia yanakukatisha tamaa. Usishawishike hata siku moja. Kubali kuteseka, kubali kufanikiwa. Yesu Kristo anasemaje? Mathayo sura ya 7 ya 13, pitieni katika njia nyembamba, maana njia iongozayo katika maangamizi ni pana na mlango wake ni mpana, lakini njia iongozayo kwenye uzima wa milele ni nyembamba. Mpaka uje upate baraka za Mungu, kuna mambo mengi utayapitia. Kuna sadaka fulani itabidi ujitolee, kuna raha fulani itabidi uachane nazo, kuna mateso fulani itabidi uyapitie, kuna maneno ambayo itabidi uyavumilie. Lakini ukikubali kuteseka, kuteseka kwa furaha, ukijua kwamba baada ya maziki faraja, baada ya kupata mateso yote hapa utapata utukufu, ukijua kwamba hakuna ufufuko kabla ya Ijumaa Kuu, nakwambia mateso yako yatakubariki. Furaha hii. Unataka ulipwe mshahara mkubwa, lakini lazima uwe tayari kulipa gharama, kuwekeza. Lazima uwe tayari kutoka jasho, lazima uwe tayari kubeba, kuvumilia taabu, bali kuteseka, teseka kwa furaha. Teseka ukiwa unajua kwamba mateso yako yanakuimarisha. Teseka ukiwa unajua kwamba kuna thamani unaitengeneza katika mateso yako. Usikwepe mateso. Tabia nyingine mbovu ni ngumu sana kuondoa, lakini wewe usikwepe mateso kwa sababu ya kuziondoa.